Tuanze na taarifa kutoka katika kaunti hii ya Bungoma ambapo wakulima wa kahawa nchini watakuwa wanapokea shilingi 80 kwa kila kilo ya mavuno yao. Haya ni kwa mujibu wa ushirika nchini Patrick Kilimi akiwa katika hafla ya hamasisho la wakulima wa kahawa eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma. Viongozi wa kaunti ya Bungoma wakiongozwa na gavana wa kaunti hiyo Ken Makelo Lusaka wamevitaka vyama vya ushirika almaarufu societies kukoma hulka ya kulipa wakulima pesa zao taslimu, akisema kwamba swala hili litasaidia kukabiliana na wizi wa fedha ambao umekuwa ukishuhudiwa mara kwa mara.
Mambo ya pesa ile ilipotea na Kayonjo, and it's very painful. Hiyo definitely it was an inside job, lakini nataka tusaidiane hivi ya kutoa pesa cash, we must change. Mheshimiwa Majimbo, mbunge na rafiki yangu, hata kama milioni 25 ilipotea Friday, the same na Kayonjo ametoa 35 million cash kwenda kulipa wakulima. Today wametoa leo, wametoa Friday. Sasa na hii inakuwa approved na Ministry of Cooperatives hapa kwangu. Mimi nataka kusema hivi, nitoe amri kwamba mambo ya kutoa pesa cash tusimamishe, and I want you to support me on that. Mambo ya wizi wa kahawa, coffee theft, County Commissioner ameizungumzia. Tuko na wizi na mnyinyi mnajua, nyinyi naona mzee kama huyu rafiki yangu anaitwa na Msasi, nyinyi mmekuwa wakulima wa kahawa, mumanyire muli abere khali zamani, hata kutransport sheri moja ilikuwa illegal.
Panda mahindi, hiyo inatusaidia kwa chakula, lakini kile kitaweka pesa mifukoni mwetu ni wakati tunapanda kahawa, tunapanda chai, tunapanda miwa, vitu ambavyo vitaweka pesa kwa mifuko yetu.
Wakulima hao walikuwa wananyanyaswa na wakora ambao wanaitwa mabrokers, wale ambao wanachukua kahawa ya mkulima wa kawaida huyu, alafu hao wenyewe ndio wanakaa ndio wenye kupanda hiyo kahawa. Pesa ambayo wanapata kwa mfuko ni nyingi zaidi kuliko ile ambayo mkulima ambaye anapanda ile kahawa ako nayo kwa mfuko. Mimi gari yangu nimetoa nafasi ya mastafu wako wale ambao wamekuja na wao, mimi nitawabeba kwa gari yangu. Majimbo Kalasinga atachukua wengine, nafasi yako kwa gari uende na mikora ambao walikuwa wanaiba pesa wakulima hao, uende nao Nairobi. Wakulima wa Bungoma wanajua kahawa ile ambayo inapandwa Kiambu, kahawa ile ambayo inapandwa Meru na sehemu yote ya Kenya, ndio ile kahawa wakulima hawa wa Bungoma pia wanapanda hapa Bungoma. Lakini ukiangalia kwa utajiri, mkulima ya kahawa ya Kiambu, ya Meru ni tajiri kuliko mkulima ya kahawa ya Bungoma. Wewe wajua kama PS ukikuja hapa utatuelezea ni kwa nini.
So it is up to you, it is up to the society to increase the production, ndio pesa ya pia management iwe nini? Iwe mingi. If your economic unit is not economically feasible, si mtajipanga tu mtafanya nini? Kwa sababu hii ni kilimo biashara. Time ikifika hapa, wewe kila mkulima wa kahawa apatiwe 80 shillings per kg. Hiyo ni siku nzuri wakulima. Ya ile pesa ulipatiwa na hii tumeuza, sisi tutarudi naye tena hapa. Kama vile wakulima wa majani wanaendanga wanasema, "What is the bonus?" Sisi tutarudishia pesa yenu kama bonus payment for the coffee you supplied.